Walivyo. Superwoman hawana muda kwanza. Huwezi kukuta mwanamke aliyokamilika kabisa akaanza kutoa eti masiri ya ex wake, sijui mwanaume anaanza kuyamwaga na mwaga na mwaga na mwaga kama sio akili nini. Superwoman tunawajua, superwoman tunawajua. Kina Joketi. Mvaa vita vita. Hao ndo watu, hao ndo masuperwoman. Tulia Jackson. Hao ndo masuperwoman ambaye hata ukisema fyo nchi yote nakugeukia. Wewe mdangaji madangulo, mtu wa madangulo wewe. Wewe ni superwoman, unataka kutupotezea watoto wetu tu, wala watoto wetu wala nani. Na hata mabrandi mengine anakuwa anashindwa kuangalia watu wa maana kwa kuwapa brandi, wakae na brandi, wakae wafanye vitu vingine. Brandi mnawapa watu ambao hata kuongea tu hawajui. Ala na hilo wenyewe hajui. Ala na hilo inakupisha pisha, inakupisha pisha, inakupisha pisha. Sasa ulikuwa unategemea kwamba mimi nitamchukia Juma? Mimi siwezi kumchukia. Mimi siwezi kumchukia Juma yule. Yule ni mwanaume. Kama wewe ulikinyang'anya ukakipeleka pale, anakibotoa na kibotoa. Juma huyo ni mimi ndo mwana nilikuwa mume wake, mimi ndo nilikuwa mtunza siri, mimi ndo nilikuwa najua. It's true. So uongo. Ni kweli. Lakini mimi nilichukua kama mwanaume. Nikadili na wewe, ndio sikudili na watu. Sikuwa nataka kuaminisha watu kila mtu ajue kwamba eti kwamba wewe kuna hiki na hiki na hiki. Niliminya. Nikasema siwezi kumdhalilisha mwanamke. Nyie kidogo pia, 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 filimbi. No. Ifika hatua, trust me, ifika hatua na mimi nikaanza kufanya ujinga. Mimi nilifika hatua na mimi nikafanya ujinga kweli kweli. Na mimi nilikuwa nafanya ili uone. Nishaye kumchukua mama mtu wangu nikaja nikalala naye hapo kwako tulipokuwa tunaishi. Na unajua mbona kusema mitandaoni? Kama wewe unajua kusema ya watu, mbona kusema hilo? Kwa sababu nilifika hatua nikaona kabisa wewe sio mwanamke ambaye kuonewa huruma, kwa sababu wewe mwenyewe ni mnyama. Rafiki zako wote. Yaani wewe nilijua kabisa kimbilio lako wewe kabla ya yote. Nikajua kabisa ni wewe kwa vyovyote vile, akili yako ilivyokuwa ndogo. Yaani nilijua kabisa ni wewe lazima utaenda kudili na watu wangu wa karibu, ndio utatembea nao kwa Kristo anaumiza zako wote. That's me. Professor Genius. Nilijua, na ndio maana nilijiandaa kisaikolojia. Nilijua kabisa kisaikolojia najiandaa, najua kwa sababu akili yako ndogo utakimbilia. Umeenda kujililisha kwa Simba. Simba hawezi kudeti na uchafu takataka kama hizo. Unataka kwenda kugombanisha watu tu. Mnafiki mkubwa wewe. Oh, Diamond, ni ananiambia ananipenda sana. Yani ananiambia yani eti ni No man. Simba hawezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivyo. Acha, acha, acha. Acha kugombanisha watu. Na nimeongea unataka kuleta mambo ya safi. Acha, acha kugombanisha watu. Unatembea na watu wote, unafanyaje? Wakina nani? Wewe si unaenda kwa wakina Santos yao na watongoza. Unatongozwa na umeenda kuna siku umelewa pale nyumbani kwa Simba pale, ukaanza kumfuata, unamfuata Simba eti kike kike kike, oh, eti oh, unajilegeza legeza. Sema sasa huyu vipi? Tuma Onesimo, Onesimo toa takataka hiyo. Uongo kataa. Toa. Siwezi kufanya ujinga kwa mdogo wangu Lukamba. Wakatoa takataka. Wakafukuza, akaanza kumzamia Mzava. Mzava, isi Mzava yule director. Isi Mzava. Mzava nakupenda kita. Mzava apendage watu. Maana mnajikuta mtu unaweza kujikuta umeinanishwa kichwa, ume fall in love, baadaye ukija kugunduka unaona kabisa ndo haya, ndo haya, ndo haya yanayotokea. Mimi sijawahi kukaa nikaongea baya la mwanamke wangu yoyote ambaye nimeachana naye. Kwani mimi na ex mmoja? Mbona ma ex kibao tu. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi Simba hata Tungeshare wala hatuwezi kugombana. Maana sio mara ya kwanza. Kama hujui. Ndio maana anasema yani wewe haujui vitu my friend. Yani haujui. Mimi na vitu nikikufunulia mafaili ndio utajua kumbe yule mwamba yule kumbe alikuwa mwamba. Kama ulikuwa unahisi ndio maana mimi nilikuwa naweza kuishi na wewe. Nilikuwa najua kabisa mimi mwenyewe na kusnitch. Sasa kabisa wewe snitch mwenyewe. Nilikuwa najua kucheza na najua. Ndio maana nilikuwa hivi, unamjua mke wako mwenyewe, unaelewa, unajua kabisa mke. Mimi nikakubali mke atoke hapa aende Dubai akakae mwezi mzima. Hajui kani anafanya modeling gani, modeling yenyewe hamna yoyote inaonekana inafanyika pale yoyote, modeling ipi ipi ipi, modeling ipi, hakuna, hamna kazi, hamna nini. Santos unasemaje hapa? Baba, tunapigiwa sana simu, kwa hiyo tunakosa vitu sana. Funguka chapo huku. Umeelewa? Hakuna guys, hawa masnitch. Ukiishi na mtu akikuletea usnitch, mletee usnitch. Akileta sio hiki na hiki, analeta hiki. I see you unstoppable pendeza my baby. Hey, usnitch usnitch. Guys, ni mambo ni mengi. Diva the boss anasema maliza, nataka kwenda kwenye kipindi. Sawa dada yangu. Mkiwa mna swali lingine, mna kitu chochote mnahisi kama nimesahau, niambieni. Nimevurugwa vibaya sana. Mimi ni baba. Baba, nikitaka niwaambie kitu. Mimi ni baba na watoto watatu. Imran, Gian, Star. Wote wanakuwa. Mmoja na miaka 6, mwingine na miaka 3, 4, mwingine na miaka 3. Hao wote ni watoto. Wananiita baba. Na mimi pia na watu ambao wananiheshimu. Mimi pia ni mwanaume wa mtu. Mnaelewa? Mimi pia ni mme wa mtu. Mimi pia na wakwe. Mimi pia na familia inaniheshimu. Leo haiwezi kukaa ikakubali eti kila siku nakuwa naambiwa kashfa mbaya mbaya tu, kashfa mbaya mbaya, nasema vibaya, nasema vibaya, nakubali tu. No. Kama na wewe inakuuma, na mimi inaniuma vile vile. Nimewahifadhi sana wazazi na waheshimu, sijawahi kuvunjia heshima. Japo najua walini snitch. Niliwaheshimu sana. Walinizunguka. Wanajua kabisa wanafanya kitu gani na walikuwa wanakusupport. Wananizunguka tu, nazungukwa tu. Nikienda kulalamika kumbe najicholesha. Kwa hiyo ukiwa unaongea uwe una kumbukumbu ya kukumbuka kwamba na mimi kuna mengi nayajua. Hapa nimefungua ni madogo sana. Maadi na chat na evidence za kila namna. Kila chumba ulichokuwa unaingia. Fanya. Even kulala hata na hey, guys, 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 kuna vitu vibaya sana vinaendelea kwenye hii dunia. Watoto wetu hawa, dada zetu watakuja kufa vibaya. Yaani watakuja kufa vibaya kwa sababu vitu wanavyovifanya, wanafanya vitu vya kipumbavu sana guys. Wanafanya vitu vya kijinga sana guys. Yaani wako lazima walale na wanyama kwa ajili ya hela. Hawezi kukaa wakajua eti utu wa mtu, eti wakasema eti wathamini hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. No man. Kuna watoto unaweza kufikiri ni watoto, kumbe ni mashetani. Wanajua vitu hivi. Maana kimbilio lenu kubwa limekuwa mama yake Lukawise anamletea waganga nyumbani. He? Msanii gani apigi ndele? Msanii.